Mpenzi mtazamaji, hapo awali ukifahamika kwa kutokuwa na usalama na kukumbwa na mashambulizi ya mara kwa mara ya kipindi na kikundi cha Al-Shabaab, mji wa Holugho katika kaunti ya Garissa umechukua sura mpya, kwani sasa unapitia mabadiliko makubwa na ya kustajabisha. Haya yakichangiwa na mpango wa amani wa mpakani unaojulikana kama Deris Wanag, ambao maana yake ni ujirani mwema katika lugha ya Kisomali, wanaoruhusu wakazi angalau kushiriki raha ya utulivu na amani.
Ukipakana na msitu wa Boni umbali wa kilomita 17 tu kutoka mpaka wa Kenya na Somalia, Holugho ni mji ambao awali kulikuwa na tishio kubwa la usalama, ila sasa umeshuhudia mageuzi ya kipekee. Kwa miaka mingi, Holugho ilishuhudia uvamizi wa kigaidi, washambuliaji wakivuka mpaka baada ya kufanya mashambulizi, wakisaidiwa na ukosefu wa imani kati ya jamii na vikosi vya usalama. Hata hivyo, amani na utulivu sasa vinaanza kuota mizizi kutokana na mpango wa Deris Wanag, maana yake ujirani mwema.
Specifically, we managed to strengthen that relationship between security and community. As you know, previously there was a mistrust and also a lack of interaction or information sharing among the communities and security apparatus along the border. Through the Deris Wanag, we managed to strengthen that coordination and also interaction among the security and communities.
Mradi huu unaoendeshwa na shirika lisilo la kiserikali unalenga kujenga imani kati ya jamii za Kenya na Somalia katika mpaka wa Holugho na Kulbiyow.
It has a very good impact to the community, both sides. It has led a lot of relationship between the two communities, between the community and the security of that side, between this side, the security and the community members, the youth and the security officers, the women and the security officers. It has brought a lot of development.
Mpango huu unaleta tumaini la amani linalovuka mpaka na kufufua biashara za mpenyo wa mpaka ambazo zilikuwa zimekwama kabisa kutokana na utovu wa usalama. Sasa wakazi wanaweza kusafiri hadi Kulbiyow kwa ajili ya huduma na biashara, mwinuko wa kiuchumi uliokuwa umesimama.
Before, there was an issue of extrajudicial killing, enforced disappearance, and also more of brutalities. But since this project came in, it has resulted a collaborations and efforts and in collaborations that enhances the community and security to come in and to discuss the issue. It has bring a dialogue, a numerous dialogue where the community and the security has came in and discussed their concern.
Na pengine kutoa taswira ya mabadiliko hayo, takriban askari 11 wa jeshi la taifa la Somalia walisalimu amri na kukimbilia Kenya mwezi Januari mwaka huu katika eneo la mpaka wa Holugho. Aidha, ni taarifa za wakazi ambazo ziliwezesha jeshi la Kenya kujua kuhusu haya na kuwalaki wanajeshi hao wakimbizi wa Somalia kisheria.
Wanajua they have their responsibility in the side of security, and hao wazee pia wanajua, wamama pia wenye walikuwa wanafikiria kazi yao ni ya jikoni pekee, sahii wanajua they have their responsibility pia, wako na responsibility yao in the side of security.
Now that Deris Wanag came with a cross-border issues, we are very happy because we have a lot of engagement. We have met several times with both sides in terms of the security officers and in terms of the community members, the peace committees, the women, the youth, and everybody was concerned to social issues.
Mpango huu haushughulikii tu mambo ya doria za kiusalama, bali pia unawapatia wananchi, hasa vijana na wanawake, nafasi ya kushiriki katika ujenzi wa amani kupitia mdahalo ya jamii na mafunzo. Wakazi sasa wanaelewa haki zao na wana ujasiri wa kuwasilisha matatizo yao kwa viongozi na idara husika za serikali.
Everyone now is educated, they know how to protect their rights.
Emmanuel Kutosi, Mizizi Wikendi.